Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Like always, the only thing is the teamwork, and then everything will be focused to find a win.
Ukiangalia mchezo ule unaweza kusema ndo umetoa taswira halisi kwenye kikosi cha Simba kuelekea kwenye hatua inayofuata, yaani hatua ya robo fainali, na haswa ushindi ambao umepata JSS katika ardhi yao ya nyumbani. Ukiangalia mchezo wa kwanza JS walipoteza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo akifungwa magoli 3-0 dhidi ya Simba. Wakatoka hapo wakaenda kupata unaweza kusema sare nyumbani kwao dhidi ya National Al Ahly. Baada ya hapo wakaenda kupata sare nyingine tena Kongo ambako walicheza dhidi ya AS Vita ambao jana walirudi nao. Kwa hiyo jumla ya pointi zao unaona katika kundi sasa hivi wana pointi zao 5, wako kwenye nafasi ya tatu. Simba baada ya ushindi wa jana wana pointi 6, wako nafasi ya pili. National Al Ahly ndio vinara wa kundi wakiwa na pointi zao 7. AS Vita wapo nafasi ya mwisho ya 4 wakiwa na pointi zao 4. Timu zote 4 zina nafasi ya kwenda robo finali na kila timu ina mchezo mmoja ambao itacheza nyumbani na kila timu ina mchezo mmoja ambao itacheza ugenini. Tukiangalia nafasi ya Simba haswa mchezo ambao unafuata utachezwa ni mwezi wa tatu, tarehe 8 watacheza nchini Algeria dhidi ya JS ambao waliwafunga magoli 3 hapa katika uwanja wa Taifa, na baada ya hapo atabakiwa na mchezo mmoja dhidi ya AS Vita ambao atacheza tarehe 15 mwezi wa tatu katika uwanja wa Taifa hapa nyumbani. Kwa hiyo sasa tunajaribu kuangalia nafasi ya Simba. Naweza kusema nafasi ni kubwa, hata kama itatokea atapoteza, atapata sana sana nafasi ili iwe kubwa, walau apate sare kwenye mchezo ambao unaofuata dhidi ya JS ambao atakuwa ugenini. Kama atapata sare, ina maana Simba atakuwa na pointi 7. JS ambao atacheza nao katika uwanja ule watakuwa na pointi sasa hivi wana pointi 5, watakuwa na pointi 6. Au wakishakuwa hivyo, ina maana Simba atakuwa katika nafasi ya tatu au ya 4 au ya pili, lakini anakuwa na pointi 7, ingawa atakuwa amebakiwa na mchezo mmoja nyumbani. Akibakiwa na mchezo mmoja nyumbani, kama akishinda anakuwa anashika nafasi ya pili kwenye kundi, aidha nafasi ya kwanza kwenye kundi, ataenda hatua ya robo finali. Lakini pia timu ya National Al Ahly ina nafasi, Simba ambao nafasi ya pili ana nafasi, JS nafasi ya tatu ana nafasi, AS Vita ana nafasi. Na ikitokea labda kila timu ikashinda mechi yake ya nyumbani, kwa hesabu Simba atakuwa na pointi 9, Al Ahly watakuwa na pointi 10. Kwa unaona nafasi ya Simba na Al Ahly kwenda katika hatua ya robo finali zipo wazi. Kwa nasema mpaka sasa Simba wametanguliza, unaweza kusema hatua moja mbele kwenda katika hatua ya robo finali baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa jana na matokeo ambayo yalipatikana katika mchezo wa usiku dhidi ya AS Vita pamoja na JS Saoura. First kabisa naiona lineup ya Simba inatoka, namuona Zana Coulibaly kama beki namba 2. Kidogo nilishtuka, lakini nilijipa moyo au naweza kusema morali kwa Zana kwa sababu nilihudhuria mazoezi ya mwisho ambayo Simba alifanya pale katika uwanja wa Taifa. Tuliona mwalimu mabeki wa kushoto na kulia, kuna mwanzoni alianza na kushoto Kouassi, kulia Zana Coulibaly. Baadaye akaja akabadilisha akamweka Nicolas Gyan kulia, kushoto akamweka Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa nilitegemea, kwa muono wangu mimi nilifikiria kwamba katika mchezo ule ataanza na Zana, ataanza na Nicolas Gyan pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambao unaweza kusema ndo wachezaji ambao wamekuwa wamecheza consistency kwenye kipindi hichi, ukiondoa mchezo ambao ulipita walicheza dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kiwango au performance aliyoonyesha Zana jana, si mimi tu, itakuwa imewasuta watu wengi. Kwa sababu gani? Zana hata ukiangalia goli ambalo alipata Simba ni cross ambayo alipiga yeye kwa John Bocco, John Bocco ambaye alimtemea kwa kichwa Meddie Kagere akaweza kufunga goli hilo. Lakini pia Zana licha ya mapungufu ambayo ameanza aliyaonesha tangu amejiunga na kikosi cha Simba katika dirisha dogo, katika mchezo wa jana alikuwa ni Zana mwingine kabisa. Tumemuona alikuwa anapanda vizuri, anaenda anakaba vizuri, na sometimes umeona kama mtu ambaye alikuwa anaanzisha mashambulizi, achilia mbali kuanzisha ile goli ambayo Simba alipata. Kwa hiyo kiujumla kwangu mimi Zana naweza kusema ni tofauti na ule Zana ambaye tulimuona katika mechi ambazo zimepita akiwa na kikosi cha Simba. Jana alibadilika, alicheza vizuri. Na wakaambia nampa asilimia ngapi? Naweza nikasema nampa hata asilimia 40 Zana Coulibaly. Naweza nikasema asilimia 40 tu ndo namnyima, lakini asilimia 60 mpaka 70 kwangu binafsi Zana amecheza vizuri. Lakini mtu ambaye anaweza akasema jana Hakuwa katika kiwango kizuri. Wa kwanza kabisa ni beki Asante Kwasi, na sio kwenye mchezo wa jana tu, hata kwenye mchezo ambao ulipita dhidi ya National Al Ahly, naweza nikasema Kwasi alihusika kwenye magoli matatu. Naweza kusema kiwango chake katika hizi mechi mbili bado hajawa yule Asante Kwasi wa msimu uliopita akijiunga na Simba akitokea Lipuli katika dirisha dogo.
Asante sana Tobias kwa tathmini yako kuhusiana na nafasi ya Simba ambayo wanayo kwenda katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya kuzungumza na Tobias Sebastian ambaye ametoa mtizamo wake kuhusiana na nafasi ya Simba, tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na Charles Abel naye atoe tathmini yake kuhusiana na nafasi ya Simba walionayo kwenda katika hatua ya robo fainali. Bwana kaka Charles, mambo vipi?
Bwana vipi?
Safi kwema.
Kama kawa.
Safi tu. Nipo kaka. Nipo. Charles, ukiangalia Simba ameshacheza mechi nne pamoja na watu ambao wapo nao kwenye grupu lake D. Tuzungumzie nafasi ya Simba kwenda katika hatua ya robo fainali.
Matokeo ambayo Simba imepata katika mechi nne na ukiangalia msimamo wa kundi D ulivyo ni kwamba kundi sasa hivi liko wazi. Liko wazi kwa maana kwamba kuanzia namba moja ambaye ni Al Ahly mwenye pointi 7 na hadi JS na hadi AS Vita ambaye ana pointi 4, kila timu ina nafasi ya kufuzu kuingia katika hatua inayofuata kwa sababu ni inategemea na jinsi ambavyo itachanga karata zake katika mechi mbili zilizobaki za hiyo hatua. Kwa mfano, Al Ahly akipata ushindi katika mechi moja anakuwa na nafasi kubwa ya kufuzu kwa sababu atafikisha pointi 10. Anacheza na JS Saoura na anacheza na AS Vita. Kwa hiyo akishinda moja hapo maana yake anamrudisha nyuma yule mtu ambaye alikuwa anapambana naye. Kama akimfunga Vita maana yake Vita hataweza kumfikia Al Ahly katika mechi ya mwisho. Lakini pia hata akifungwa na Vita, akimfunga JS Saoura maana yake Saoura hawezi kumfikia Al Ahly katika mechi ya mwisho kwa sababu atakuwa na pointi, atabakia atakishinda mchezo wake wa ACV wa Simba atafikisha pointi 8. Kwa hiyo ni namna ambavyo kila timu inaweza ikachanga karata yake katika mechi mbili zilizobaki na kuangalia ni nani anaweza akafanikiwa kwenda na nani atafanikiwa kwenda, hatofanikiwa kwenda. Ingawa kwa mtazamo wangu mimi naona kama Simba na Al Ahly wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kulinganisha na JS Saoura pamoja na AS Vita.
Tujaribu kuangalia namna ambavyo Simba wamecheza katika michezo yao iliyopita. Wapi ambapo wanatakiwa kuimarika zaidi ili kuweza kupata nafasi ya kwenda hatua inayofuata?
Shida kubwa ya Simba ni ilikuwa si kwamba Simba na kikosi kibaya kiasi hicho. Simba ina wachezaji ambao walikuwa hawajitolei ndani ya uwanja, na unapocheza katika mashindano kama haya, hatua ya ligi ya mabingwa ni mashindano ambayo yanahitaji wachezaji ambao wanajitolea muda wote ndani ya uwanja, kwa maana ya kwamba timu ambayo unajua football, unasema mpira ni mchezo wa kukimbia, ni mchezo wa kasi. Football is a running game. Sasa kama mpinzani anakuzidi kasi ndani ya uwanja, wakati huo huo unashindwa kucheza kitimu, ni vigumu sana kupata matokeo, na ndio maana unajikuta Simba ilipoteza mechi mbili mfululizo za ugenini dhidi ya AS Vita pamoja na Al Ahly, kwa sababu ukiangalia hata ile umbali ambao timu ziliweza kukava ndani ya uwanja, Vita na Al Ahly walikimbia umbali mrefu kulinganisha na Simba. Na kingine ambacho kiliwagharimu ni kwamba suala la ukabaji kwa wachezaji wa Simba lilikuwa ni tatizo. Tumeona katika mchezo dhidi ya AS Vita pale Kinshasa walifungwa magoli mawili ambayo yalitokana na mipira ya vichwa. Wachezaji wa Simba wako ndani, wachezaji wako wengi ndani ya eneo la hatari lao, lakini wanashindwa hata kuruka. Kwa hiyo mwisho wa siku jukumu anamwachia golikipa Aishi Manula. Lakini kingine kwenye ukabaji tumekuja kuona namna ambavyo Simba walikuwa hawako vizuri pindi wapinzani wanapokuwa na mpira. Unapokuwa haukabi, maana yake unatengeneza nafasi mianya kwa wale wapinzani kutengeneza nafasi za mabao, na unapokutana na wapinzani wa aina ile, AS Vita ambao ni wachezaji wa daraja la juu, Al Ahly ambao ni timu bora inaundwa na wachezaji wa gharama kubwa, watu kama kina Hassan Shehata, watu kama kina Karim Nedved, ni lazima kuwazibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliwagharimu, lakini kwa bahati nzuri tumeona katika mchezo wa jana dhidi ya Al Ahly Taifa tuliona mabadiliko makubwa. Tumeona kina Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, Clatous Chama ambao mara nyingi huwa ni wanasifika kwa uvivu ndani ya uwanja, jana wote walishiriki katika kuzuia, yani katika ukabaji. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa linawezekanika kufanyika hata katika michezo iliyopita, na Simba pengine wasingekutana na aibu ambayo iliwakuta, lakini pia tuwapongeze kwa sababu mechi mbili walijifunza kutokana na makosa na wameyafanyia kazi. Kwa hiyo nafasi yao, kwa nini nasema Simba na Ahly wana nafasi kubwa ya kufuzu katika hatua ya robo finali? Katika hali ya kawaida rekodi ya Simba kucheza nyumbani imekuwa ni nzuri, hajapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa hivi. Juzi mchezo wake dhidi ya Al Ahly ulikuwa ni mchezo wa 4 katika mashindano ya mwaka huu kucheza nyumbani, alimfunga pa Timu ya Mbabane Swallows ya Mbabane kwa mabao 4-1 katika mechi ya hatua ya kwanza katika hatua ya awali, lakini pia akaja akamfunga Nkana Red Devil katika raundi ya kwanza. Baada ya hapo akaja akamfunga JS Saoura ambaye sasa hivi anazisumbua Al Ahly na AS Vita. Na jana tena tumeshuhudia anamfunga Al Ahly. Kwa hiyo na ukiangalia pia AS Vita ana rekodi nzuri ugenini, ameshapoteza mechi mbili alizocheza katika hatua ya makundi. Kwa hiyo na alitoka sare na Bantu ya Lesotho, na pia katika mechi za mwanzo mbili ya kupata ushindi ugenini. Kwa hiyo unapoangalia rekodi hizi maana yake Simba na advantage. Tukichukulia Simba akimfunga Vita katika mechi ya mwisho, Simba atakuwa na pointi 9. Lakini pia Vita akimfunga Al Ahly nyumbani, maana yake Vita atakuwa na pointi 7. Vita akija kufungwa maana yake hawezi kumfikia Simba. Lakini pia Al Ahly leo hii ana pointi 7, anakwenda kucheza na AS Vita ugenini Kongo. Kama atapoteza anabakia na pointi zake 7, wakati huo AS Vita anakuwa na 7, wanakuwa kwa alama sawa. Kama Vita akija Dar es Salaam akipoteza, Al Ahly akaenda kucheza nyumbani na JS Saoura, maana yake akishinda anafikisha pointi 10. Kwa hiyo Saoura hawezi kumfikia Al Ahly, lakini wakati huo Vita atakuwa amesimamishwa na Simba. Kwa hiyo ina maana nafasi kubwa inakuwa kwa Simba na Al Ahly kufuzu katika hatua ya robo finali. Nadhani mtazamo wangu ni huo, lakini matokeo ya mpira wa Afrika yamekuwa yakibadilika. Masuala ya kusema sijui timu inashinda itakuwa unaipa uhakika kushinda nyumbani siku hizi hayapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni Simba kujiandaa tu. Kama kuna uwezekano kupata pointi dhidi ya JS Saoura ugenini itakuwa ni jambo jema, lakini pia mkakati wao kushinda mechi za nyumbani uendelee kama ambavyo wamepanga, na sasa hivi focus yao waielekeze katika mchezo dhidi ya JS Saoura, kwa sababu huwezi jua, kwa ni bora ushinde mechi ambayo ipo mbele yako kama kuna uwezekano ukijipanga, kuliko kusema unaanza kuweka matarajio mechi ya mwisho ya AS Vita, kwa sababu AS Vita atakuja hapa akiwa anajua kabisa kwamba akipoteza na kuwa hamna sehemu ambako ameenda. Nadhani ndio mtazamo wangu kwa jinsi nilivyoona hizi msimamo wa kundi D ulivyo wa ligi ya mabingwa Afrika na hizi mechi ambazo zimechezwa katika siku ya jana Jumanne.
Mwisho kabisa, Charles, tumalizie nguvu ya mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakijitokeza katika michezo ya nyumbani.
Mashabiki kuwapa hamasa wachezaji ni jambo moja na timu kupata matokeo ndani ya uwanja ni jambo lingine. Mashabiki wana nafasi yao kwa sababu wanahamasisha wachezaji, lakini kama haujaandaa wachezaji bora, haujaandaa vizuri wachezaji kucheza mechi husika, bado unaweza usiwe na nafasi, kwa sababu ukitazama JS Saoura walipata pointi DRC, uwanja wa Stade des Martyrs ambao unaingiza zaidi ya mashabiki 80,000 ambao ni idadi kubwa kulinganisha na uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki wana mchango wao wa kuhamasisha wachezaji na wakati mwingine kuwatoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani. Lakini katika hatua hii ya makundi, maana yake unazungumzia timu ambazo zina wachezaji wa daraja la juu. Unavyozungumzia sijui AS Vita, Al Ahly, ni timu ambazo zimeshacheza katika viwanja vikubwa ambavyo ni zaidi ya uwanja wa Taifa, ambao mkutana pressure kubwa. Watu kama AS Vita walienda kuchukua pointi Morocco, uwanja ule wa Stade Mohamed wa sita. Kwa hiyo ni washabiki wana mchango wao, lakini hauna asilimia kubwa kuishangia, yani kuipa timu matokeo kama timu haitofanya vizuri ndani ya uwanja. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waendelee kuisupport Simba, lakini wakati mashabiki wanaendelea kuisupport Simba, benchi la ufundi la Simba liwaandae vizuri wachezaji na wachezaji watambue kile nini ambacho timu inakihitaji. Wasiwaangushe hao mashabiki ambao wanapoteza muda wao, wanapoteza hela zao kwenda kuwapa support.
Asante sana Charles.
Asante.
Hizo ni tathmini ambazo umezisikia. Kwanza tuliongea na Tobias Sebastian kuhusiana na nafasi ya Simba kwenda katika hatua ya robo final, lakini pia nimezungumza na Charles Abel. Kwa niaba yao naitwa Elias Solomon, hii ni MCL Digital.